Lakini Cole Palmer ni mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana, na ni kwa sababu ya level ambayo wanayo. Unajua kuna mchezaji anaweza kaa na kipaji lakini tunamterm kama ni fixed minded player. Yaani kuna mchezaji anaweza akawa na kipaji lakini huoni akiwa anaendelea kuwa na mwendelezo mzuri wa ukuaji. Lakini Palmer amekuwa ni mchezaji ambaye naweza nikamweka kwenye kundi la wachezaji ambao mara nyingi huwa tunasema ni growth minded player, wachezaji ambao kila siku wanataka kukua, kila siku wanajifunza na kuimprove vipaji vyao. Sasa Cole Palmer ni mchezaji ambaye anaingia kwenye hilo kundi kwa sababu kila siku amekuwa ana mwendelezo mzuri, anafunga magoli, anatengeneza nafasi, na ni kwa sababu ana mguu wa dhahabu. Ule mguu wake wa kushoto una technical skills nyingi sana. Cole Palmer ni mchezaji ambaye kwenye maeneo ambayo ni nyeti, timu pinzani wakiwa wanampress, Cole Palmer ni mchezaji ambaye anaweza kuvunja pressing za wachezaji. Awe anatokea pembeni, wachezaji wa timu pinzani, awe anatokea pembeni, kulia, kushoto, awe anatokea karibu na eneo la namba 10, amekuwa na uwezo mkubwa sana. Ukienda kumpress, ana uwezo wa kushinda pressing. Lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupasia mpira vizuri, ana uwezo wa kushuti vizuri, vision yake akiwa na mpira anajua upeleke wapi. Lakini kikubwa ambacho anacho kuliko hivyo vitu vyote ni namna ambavyo amejipambanua kama mchezaji mkubwa akiwa na umri mdogo. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho nakiona kwa Palmer. Cha msingi sasa ni namna gani ambavyo anaweza akawa na mwendelezo pia kwenye season zijazo, kwa sababu changamoto pia ya kuwa mchezaji mkubwa ni kuweza kubaki pale juu, kuweza kumaintain ubora wako. Lakini kwa kipaji ni moja ya wachezaji ambao wanautumia mguu wa kushoto wenye vipaji vikubwa sana. Nafikiri hata Pep akiwa amekaa hivi anamwangalia Palmer anasema, oh, huyu ni mchezaji labda ambaye angeweza kumfikiria na kumpa nafasi ya kucheza, kwa sababu Cole Palmer ameondoka Man City sio kwa sababu ya uwezo, ni kwa sababu yeye alikuwa anataka kupata muda mwingi wa kucheza, alikuwa anaamini zaidi kwenye kipaji chake na uwezo of course alionao kupitia mguu wake wa kushoto.
Na uwezo alionao. Sasa wakati sawa, una Cole Palmer, una Phil Foden, wote wanakupa kitu ambacho kidogo kinafahamiana, yani kinafanana,
Kwa sababu kwa sasa hivi kama angekuwepo City Cole Palmer, maana yake Phil Foden angekuwa na operate kwenye upande wa kulia na yeye ana operate kwenye upande wa kushoto.
kwa sababu tumeona
Ingemsaidia Pep kuwa na machaguo mengi. Ingemsaidia Pep kuwa na machaguo mengi sana ya wachezaji.
Kombo Phil Foden naye hapa hivi karibuni dhidi ya Brentford nadhani alifunga hat-trick back to back. Kwa hiyo unamuona Cole Palmer ana goli 20, lakini Phil Foden ana goli karibia 15 sasa hivi tunavyozungumza.
Kwa hiyo kama hao wote wangekuwa Man City, sasa hivi wangekuwa wachezaji wawili wameshachangia magoli 35.
Kwa sasa hawa wawili maanake ilibidi mmoja aondoke ili kusudi mmoja apate nafasi ya kucheza.
Hiyo imetokea, lakini pia ingeweza kutokea wote wakashine na mwisho wa siku wakaifanya City kupata matokeo. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na jibu la moja kwa moja kwamba wangekuwepo wote wangeperform au wasingekuwepo wote pia wasingeperform. Ingetegemea pia na namna ambavyo mwalimu angekuwa anawapa nafasi ya kucheza pale Man City.
Sawa, huyo ni Omar.